Kizazi cha leo kinakabiliwa na changamoto nyingi, mabadiliko ya fikra, utandawazi na mitazamo mipya kuhusu maana ya kuwa Mtanzania. Ndiyo maana Taasisi ya Uzalendo Tanzania imejikita katika kuhamasisha wananchi, hususan vijana, kutambua wajibu wao katika kulinda misingi ya taifa letu. Safari ya taasisi hii imejengwa juu ya dhamira ya kuimarisha maadili, mshikamano na kujenga kizazi kinachojitambua. Katibu wa taasisi hii taifa anaeleza historia ya kuanzishwa kwake na uhusiano uliopo kati ya uzalendo na jukumu la kulinda amani ya nchi.
Taasisi ya Kizalendo ilianza mwaka 2021 ambao ndio ilipata usajili wake mwezi wa 5, na ilianza ikiwa na wanachama wachache sana. Taasisi hii ilianzia vyuoni, chuo cha biashara pamoja na chuo cha DIT. Baadaye ndio ikaenea kwenye vyuo vingine. Ilikuwa na wanachama takriban 19, na baada ya hapo wanachama waliendelea kuongezeka kidogo kidogo, kidogo kidogo. Lakini baadaye kwa sababu malengo yalikuwa ni kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa mzalendo. Na ukizingatia wazalendo wengi tulianzia chuoni. Baadaye tukamaliza vyuo, tukawa mtaani. Tukaona sasa tulichokianzisha tuendelee kukiendeleza. Tulivyopata usajili tu, tukaendelea kuweka viongozi ngazi za mikoa. Hapo ndipo tulipopata mafanikio makubwa ambapo watu wengi walijiunga na taasisi. Mpaka kufikia mwaka 2022 tukawa tayari tuna wanachama 3,500. Tulivyofikia 3,500 tukasema hapana, lazima tuweke masharti. Nani aingie, nani ajisajili, nani kweli ni mzalendo. Tukaamua kuweka vigezo ili watu waweze kujiunga. Kigezo cha kwanza tukaona kwamba ni lazima kila anayetaka kujiunga na taasisi yetu awe registered na awe na kitambulisho. Lakini kigezo kingine, lazima awe anaipenda nchi yake na awe anampenda rais wake na awe anatamka mara kwa mara kuhusiana na nchi yake. Kwa hiyo kama mtu alikuwa tayari na akikizi hivyo vigezo, basi akawa anajiunga. Lakini tukaona bado watu wanaendelea kujiunga sana, tukaweka kigezo kingine. Ili uwe mwanachama wa taasisi yetu ya Kizalendo, lazima uwe hujashtakiwa na kosa lolote lile la jinai. Nafikiri nikisema jinai unanielewa. Kwa hiyo kila mtu sasa kama anataka kujiunga au kama alikuwa anataka aendelee kujiunga na hii taasisi ya Kizalendo, lazima tukawa tunachunguza, je, alishawahi kukamatwa labda na madawa kulevya, alishawahi kushtakiwa sehemu? Tukikuona uko sahihi, basi tunakukaribisha kwenye taasisi yetu. Mafanikio ni mengi, sitayataja yote, lakini kubwa tuliwafikia watu wengi sana katika kutoa elimu ya kizalendo, hasa hasa vyuoni, lakini na mitaani. Watu wengi walikuwa hawajui maana ya uzalendo kabisa. Na mtu ukimwambia uzalendo, yani anakuuliza mara mbili mbili, inakuwaje dada kama wewe unakuwa mzalendo? Inakuwaje kijana kama mimi niwe mzalendo? Siwezi kufikia mafanikio yangu. Kwa sababu mzalendo lazima awe ni mtu safi ambaye yuko tayari kuhakikisha kwamba nchi yake inakuwa salama, na anapoambiwa kuhusiana na swala la nchi yake basi aweze kuipambania nchi yake. Uzalendo ni tunu ambayo mtu anakuwa nayo, yani ile inatoka yeye mwenyewe, aidha kwa kujifunza ama anazaliwa nayo. Yani anaona kwamba hawezi kuona nchi yake inaingia kwenye machafuko. Kwa taasisi yetu hii ya Tanzania Patriotic Organization ama taasisi ya Kizalendo ama kwa kifupi TPO, sisi tunafundisha uzalendo kwa vitendo. Na tunaposema kwamba wewe ni Mtanzania, lazima usimamie miradi ambayo inaletwa na serikali. Tunaenda sisi wenyewe. Mfano mzuri, tulienda kwenye mradi wa kufua umeme kwa kutumia sisi nauli zetu. Tukafika, tukahoji, tukasema jamani, mradi vipi? Umetumia gharama kiasi gani? Umeajiri Watanzania wenzetu wa hali ya kawaida wangapi? Na je, faida ya mradi huu ni upi? Yaani wewe mwenyewe tu utafikiria kwamba huyu mtu mpaka ametoa nauli yake, mpaka amefika Rufiji kuulizia ule mradi, hakika huyu mtu ni mzalendo. Kwa hiyo tunakufundisha wewe mwenyewe kutumia kile ulichokuwa nacho kwa maslahi mapana kwa ajili ya nchi yako.
Kupitia elimu ya uzalendo, taasisi hii inawafundisha wananchi kwamba amani haidumu kwa bahati tu, inahitaji ulinzi, uelewa na utayari wa kila mmoja wetu kujizuia na kuzuia yanayoweza kuivuruga. Ni wajibu wa kizalendo unaoanza kwa mtu mmoja mmoja.
Lakini nani anapaswa kuwa mzalendo? Mwenyekiti wa taasisi hii kwa mkoa wa Dar es Salaam anafafanua ni nani anayeweza kuitwa mzalendo na ni sifa gani zinamfanya mtu kuwa sehemu ya kulinda misingi ya taifa lake.
Uzalendo ni ile hali ya kuipenda nchi yako, pamoja na kuipenda ile hali ya kuilinda nchi yako, pamoja na kuilinda ile hali ya kuithamini nchi yako. Huo ndio uzalendo tunaozungumzia. Umuhimu wake ni kutunza amani na kulinda amani na kulinda miundombinu yote ambayo imejengwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huo ndio uzalendo, kulinda mali za serikali, lakini pia na kuendelea kutoa elimu kwa rika mbalimbali, kuanzia shule za msingi, sekondari na mpaka vyuoni. Huo ndio umuhimu wa uzalendo kwa jamii. Katika hali ya kulinda amani, kwanza mzalendo wa kweli ni yule ambaye anakinzana na mabishano, vita, chuki, fitina, ufisadi, rushwa. Hivyo vitu vyote anakinzana mzalendo wa kweli. Kwa hiyo na hivyo vitu ndivyo vinapelekea uvunjifu wa amani, hivyo nilivyovitaja. Lakini mzalendo wa kweli hivyo vitu vyote kwake anakinzana navyo. Kwa hiyo sisi kazi yetu katika kutoa elimu ni kwamba unaachana na hivyo vitu, unakuja katika hali ya kuilinda nchi yako, hali ya kuithamini nchi yako, hali ya kuipenda nchi yako. Sisi kwenye taasisi yetu ni wote, yani kuanzia viongozi wakuu mpaka mtu wa chini kabisa ule kindergarten. Wote sisi ni wadau wetu. Wote sisi tuna jukumu letu la kuipenda, amini ya kuilinda, amini la kuthamini uzalendo, kuipenda nchi yetu na kuthamini nchi yetu. Kwa hiyo ni jukumu la sisi wote. Vijana wengi kuna upande wa uzalendo wapo nyuma. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kutoa elimu kwa vijana kwamba uzalendo ni jukumu letu sisi wote vijana, na sio vijana peke yao, na kama tulivyosema ni nchi, ni rika lote. Lakini tunaelekeza nguvu kwa vijana kwa sababu hao ndio tunasema ndio taifa la kesho. Kwa hiyo hawa tukiwatengeneza na tukiwajengea dhima na lengo kuu la uzalendo ndani ya Tanzania, tunaamini miaka ijayo tutapata vijana makini ambao watailinda nchi yao na kuitetea nchi yao na kulinda rasilimali za nchi. Ndio lengo letu sisi Tanzania Patriotic Organization. Uwajibikaji kwa wazalendo, amini kwa viongozi wazalendo, ni ile hali ya kiongozi kusimamia yale mambo ya msingi ambayo katiba ya nchi inamwelekeza. Ni ile hali ya kupinga rushwa, kukataa rushwa, ufisadi na nini na nini. Ile hali ya huyu kiongozi yeye akiwa wa kwanza kuvipinga hivyo vitu, yeye akiwa mtu wa kwanza kuvikataa hivyo vitu, moja kwa moja automatic vijana huku wataenda naye sambamba huyo mtu. Kwa hiyo viongozi tunawasihi sana wawe wazalendo.
Kwao uzalendo ni moyo wa kujitolea, ni kuamua kufanya yaliyo sahihi hata pale ambapo hakuna anayekuona. Ni kulinda nchi yako kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Kizazi cha vijana kina nafasi kubwa katika kutunza urithi wa taifa letu. Kupitia elimu na malezi ya kizalendo, wanajifunza kwamba uzalendo si maneno, ni wajibu wa vitendo.
Lakini sisi kama wazalendo bado tunalo hilo jukumu la kuhakikisha kwamba tunatumia hizi group zetu, tunatumia viongozi wetu wa mikoa hii 18 kuhamasisha amani, umuhimu wa amani, umuhimu wa kuilinda amani, umuhimu wa kupenda viongozi wetu, umuhimu wa kufuata sheria, umuhimu wa kufuata miongozo na taratibu mbalimbali ambazo zipo kwenye nchi yetu. Bado tunaendelea kusisitiza na bado tunaendelea kutoa elimu, na tunaamini viongozi basi watakuwa ni wasikivu na watakuwa wanatatua changamoto kwa wakati ili tusifikie hapa tulipo.
Kinachotakiwa kufanyika ni kutoa elimu. Elimu mashuleni, vyuoni na kuwafikia vijana ambao wapo mitaani. Hii itasaidia pia kuwafanya vijana wawe na wazalendo. Elimu ya uzalendo inatakiwa itolewe kwa kuwafata watu. Kwa mfano, kama sisi tulishawafuata watu mavyuoni, tulishawafuata watu mitaani, mfano mama ntilie, wadada kwenye vikoba na kwenye vyuo mbalimbali, mfano DIT, TIA na wengine wengi. Sisi tunachowafundisha ni mtu aweze kuwa mzalendo na wasi watu wote tudumishe amani katika nchi yetu. Nchi yetu toka imepata uhuru ilikuwa ni nchi ya amani, haina fujo wala vurugu. Na wasi watu wote, amani yetu ya tangu enzi na enzi Iweze kurudi na tuendelee na amani yetu ya nchi yetu. Vurugu sio nzuri na hazifai.
Mimi kama mratibu tunatoa semina za kizalendo kwa makundi mbalimbali. Semina hizi tunazitoa kupitia makundi ya bodaboda, makundi ya vijiwe vya stendi daladala. Kuna watu unakuta wanakuwa wamekaa pale, wengine wanakuta wanasubiri daladala, wengine wanakuta wamekaa tu kama kupiga stori. Sisi tunaenda kutoa elimu pale ya kizalendo na sehemu mbalimbali za vioni, sokoni, mafundi cherehani na sehemu zingine. Kiasi cha kwamba mafunzo tunayatoa baadhi ya vijiwe vya bodaboda, tumeona vijana wengi wamehamasika kujitafutia riziki wao wenyewe bila kufanya matukio yote ya ajabu ajabu. Na vijiwe vya stendi tumeona baadhi ya watu wameweza kutumia ile stendi kama ni fursa kufanya biashara, kuweka karanga, kuweka bidhaa mbalimbali. Tofauti na mwanzo alikuwa mtu anatoka nyumbani anakuja stendi kukaa, matokeo yake anawaza wazo la ajabu kuweza kutuma taarifa tofauti ndani ya mtandao, ambao kutoa neno lolote la pale kuhamasisha taharuki ndani ya lile eneo, aidha kwa kiongozi wa lile eneo. Kwa hiyo elimu yetu tulioitoa imesaidia kwa kiasi kikubwa katika mitaa tunayoishi, matatizo kama haya hayapo, yamepungua. Wito wangu kwa vijana wenzangu wa Tanzania, tuwe wazalendo kulinda amani ya nchi yetu, kulinda rasilimali za nchi yetu. Sisi tuwe namba moja kuwa walinzi. Kingine unaweza ukaona mtu anapanga kwenda kufanya tukio sehemu fulani, wewe unamsikia yule mtu, unakaa kimya. Alafu lile tukio limeenda kufanyika, baadaye ndo unaanza kusema mimi nilikuwepo. Tunatakiwa tuwe wazalendo. Unapomwona mtu anaviashiria hivi vya uvunjifu wa amani eneo husika, mtaa husika au nyumba fulani, kutoa taarifa haraka kwa viongozi husika ili lile tatizo liweze kuzuiliwa kwa haraka zaidi.
Elimu, uelewa na mshikamano, hivi ndivyo silaha kuu za kizalendo katika kulinda tunu za taifa. Taasisi ya Uzalendo Tanzania inaendelea kutoa hamasa kwamba kila Mtanzania ana jukumu la kuijenga nchi kwa vitendo vyake vya kila siku. Uzalendo si hisia pekee, ni jukumu, ni uamuzi wa kuilinda nchi yako leo kwa ajili ya kesho iliyo salama na yenye heshima. Kila Mtanzania ana nafasi ya kuwa sehemu ya suluhisho.